Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, Tanasha Donna Oketch pamoja na Nasibu Junior. Mama Dangote amekuja kutusanua ya kwamba Nasibu Junior ameshaondoka nchini Tanzania na yupo zake Kenya kwa mama yake. Kumbe ujio wa Nasibu Junior Tanzania alikuja na mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa amekuja kikazi. Shule aliyokuwa anasoma Nasibu Junior ni hiyo hiyo shule ambayo anasoma huko Kenya. Kwa hiyo Tanzania kuna tawi na Kenya kuna tawi. Kwa hiyo alifanya mwendelezo tu. Sasa moja ya voice hapa ambayo Mama Dangote amekuja na kuweka wazi kuhusiana na swala hili la mjukuu wake Nasibu Junior ni moja ya voice hii hapa ambayo nimependa mimi nikusogezee kama mwanafamilia wa Safi Online. Noti yenyewe ni hii hapa.
Mbona Junior haishi Tanzania? Wamekuja, mama yake alikuja kikazi, kamaliza kazi, kaondoka. Junior yuko kwao Kenya kwa mama yake, sio kwao Tanzania. Yupo kwa mama yake Kenya, ashaondoka mbona muda. Kusoma hapa alikuwa anasoma shule anaosoma hapa na anaosoma Kenya ndio hiyo hiyo. Sasa hapa kaingizwa hapa kwa sababu nini? Asikae mtoto anacheza nini ile bila kusoma, ndio ikabidi akaingizwa hapa. Alivyotoka hapa ameenda kuendelea kule. Hakai hapa.
Junior mimi nijua anakaa hapa na zile trip za shule naona kajua labda ameshaanzishwa shule hapa.
Hapa ndio kaanzishwa, lakini si kwa sababu shule ya kule na ya hapa sawa sawa, ndio maana aliongezwa hapa. Alivyomaliza mama yake kazi, wameondoka. Mama yake alikuja kikazi.
Kwa nini unaruhusu wajukuu zako wakae mbali na wewe?
Si bado napenda kukaa lakini si bado wadogo, maana mtoto mpaka miaka 7 ndio unamchukua.
Upendi?
Watoto wanakaa kule, lakini si wanakuja Tanzania tukiwataka.
Nafikiria umeweza kumsikiliza Mama Dangote alichokizungumza kuhusiana na wajukuu zake kiujumla na mjukuu wake Nasibu Junior au Tom Kaka. Ameweka wazi kwamba mtoto yule yupo zake Kenya kwa mama yake mzazi. Kama tulikuwa tufahamu, kama ulikuwa ufahamu, kwa sasa ndio taarifa hiyo ambayo bibi mtu ameweza kutusanua kwamba mjukuu wake anaishi zake Kenya kwa mama yake mzazi ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Sasa mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao na sisi tutayapitia maoni hayo, nawe nakusihi weza kuandika maoni yako kuhusiana na ishu hii ya Mama Dangote aliyoizungumza kuhusiana na wajukuu zake. Hapa yeye akaja akasema bibi kama bibi, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Tiffah kafikisha miaka 8, sio kaficha, ila yeye aliandika kaficha. Kafikisha miaka 8, mbona humchukui? Kwa maelezo Mama Dangote anasema mtoto akifikisha miaka kadhaa inapaswa umchukue miaka 7. Lakini ila waandishi bwana wana maswali ya kejeli sana. Bibi na wajukuu shikamoo, hongera sana. I love you, I love you Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ungetafuta sehemu ka bibi wa watu jamani, ana sweti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana, majibu mazuri mama, akampigia makofi. Lakini Zuchu unampumulia mitungi sana. Lakini nadhani moja ya comment hebu acha tuachane naye. Lakini Bibi Tiffah huyo jamani. Lakini mama amejua kuwajibu maswali yao. Mama amejua kuyajibu maswali yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe Tanasha alikuwa amekuja kikazi Tanzania, mdomo koma. Tulizungumza mambo mengi kumtukana, lakini mwisho wa siku tumetambua ukweli. Unajua watu wa mbalimbali walidai ya kwamba Tanasha Donna maisha ya Kenya yamemshinda, ndio maana amekimbilia Tanzania kwa Diamond Platnumz ili aweze kumsaidia. Kumbe sio kweli. Yeye alikuja kikazi na baada ya kazi kuisha alitimka zake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.